Siku ya leo ya tarehe 2 ya mwezi huu wa tatu mwaka wa 2023, kulikuwa na sakata la marejeo ya kesi ya mchezaji wa Young Africans Feisal Salum na klabu hiyo ya Young Africans. Na awali taarifa zilitoka kwamba uamuzi utatolewa na kamati hiyo ya hadhi za wachezaji pale TFF, na tayari mpaka hivi sasa taarifa kuhusu uamuzi wa shtaka hilo la Feisal Salum na klabu Young Africans limetoka rasmi, na taarifa ipo kama ifuatavyo. Na kusomea taarifa ambayo imetoka makao makuu ya TFF. Taarifa: Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imekutana leo tarehe 2 Machi 2023 kwa ajili ya kusikiliza pamoja na mambo mengine shauri la mapitio kwenye mabano ni review ya uamuzi wake wa tarehe 9 Januari 2023 kati ya Feisal Salum na klabu ya Young Africans kama yalivyowasilishwa na mwombaji Feisal Salum dhidi ya klabu ya Young Africans. Baada ya kusikiliza hoja za mawakili wa pande zote mbili, kamati imeona kuwa shauri hilo la mapitio review halina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa awali, na hivyo imetupilia mbali shauri hilo. Sababu za undani wa uamuzi zitatolewa kwa pande zote mbili zitakazohusika katika shauri hilo siku ya Jumatatu tarehe 6 Machi 2023. Hiyo ndo taarifa kutoka makao makuu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuwa leo imefanya review ya kesi hiyo ya Feisal Salum na klabu ya Young Africans, na wameona hoja za pande zote mbili hazijaweza kuwashawishi kubadili maamuzi ambayo yalitolewa awali Januari 9, 2023. Hivyo kama taarifa kutoka TFF ipo kama hivi ambavyo wametoa leo, basi ni wazi maamuzi ya awali kwamba Feisal Salum atabakia kuwa mchezaji wa Young Africans hadi mwaka 2024 ambapo atamaliza mkataba wake na klabu hiyo ya Young Africans. Maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa soka juu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kupitia kamati ya hadhi za wachezaji kutoa uamuzi huo wa kutupilia mbali kesi ya Feisal Salum na klabu ya Young Africans? Na wazi kabisa ni kwamba Feisal Salum atabaki kuwa mchezaji wa Young Africans. Acha maoni yako hapo chini juu ya taarifa hii na uamuzi huo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Nikukumbushe tu kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5